Fadlu alichukua Simba akiwa na dhamira moja, uongozi ulikuwa ukihitaji mabadiliko ya kisasa. Ameweza kuandika mdau mmoja wa soka kutokea hapa Tanzania ambaye ameweza kuelezea safari ya uongozi wa kocha Fadlu Davids, ambapo anadai kwamba Fadlu Davids na Simba, safari ya uongozi na mabadiliko makubwa Msimbazi. Kwanza, kocha Fadlu Davids kutoka Afrika Kusini alichukua Simba akiwa na dhamira moja, kuiboresha timu na kuleta ushindi unaodumu. Hapo awali timu ilikuwa ikihitaji mabadiliko makubwa, hasa kwa kuwa wachezaji wengi walikuwa wapya na mfumo wa uongozi wa benchi la ufundi ulikuwa ukihitaji mabadiliko ya kisasa. Chini ya uongozi wa Fadlu Davids, Simba ilipata mabadiliko makubwa ambayo ni kama yalivyoorodheshwa hapa. Kwanza, usajili wa wachezaji. Fadlu alisimamia usajili wa wachezaji wote kuhakikisha kila mchezaji aliingizwa kwenye timu ana uwezo wa kuendana na mfumo wake. Hii iliboresha muunganiko wa timu na kuongeza ushindani ndani ya kikosi. Lakini jambo jingine ni maandalizi ya msimu. Aliongoza maandalizi ya kikosi akihakikisha wachezaji wanakuwa tayari kimaandalizi na kimuhemuko. Maandalizi hayo yaliwekwa Misri ambapo alitumia muda mzima kuimarisha timu kabla ya kuanza kwa ligi. Lakini kitu kingine, mbinu za kisasa. Alileta mfumo wa kisasa wa kuendesha michezo unaolenga kushinda mashindano yoyote makubwa. Wachezaji walifundishwa sio tu mbinu za kiufundi bali pia nidhamu, ushirikiano na hali ya ushindani. Kitu kingine ambacho Fadlu Davids aliweza kianzisha ni kuunda timu yenye mshikamano. Kwa wachezaji wapya na wale waliokuwepo, Fadlu Davids alifanikiwa kuunganisha kikosi, kuondoa migawanyiko na kuhakikisha kila mchezaji anajua jukumu lake uwanjani. Mabadiliko hayo hayakuishia tu kwenye uwanja wa mazoezi. Matokeo yalionekana moja kwa moja kwenye michezo ya ligi ambapo Simba Sport Club ilionyesha ushindani, umahiri na umoja wa timu. Mashabiki waliona timu yenye nidhamu, mbinu thabiti na kiongozi aliyeweza kusimama kila sehemu ya kikosi. Bye bye Fadlu Davids, tunakutakia maisha mema ya soka. Fadlu Davids anaelekea Casablanca kwa mjibu wa taarifa, na mpaka sasa amethibitisha kwamba vyanzo vya karibu vya kuaminika vinadai kwamba kocha wa Afrika Kusini Fadlu Davids ameondoka na benchi lake la ufundi lote na kuwaacha Simba wakiwa na Suleiman Matola. Fadlu anatarajia kufika Casablanca kukutana na bodi ya klabu ya Raja Casablanca kwa ajili ya kuweza kutumikia timu hiyo kwa ajili ya msimu ujao na hii ambayo inaendelea, ambapo awali ilikuwa inaelezwa kwamba kocha Fadlu ameweza kupata ofa kwenye timu ya Raja Casablanca. Hii yote iliweza kusababishwa kwamba kuna baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba ambao walikuwa wanashindwa kuelewana kutokana na ule uongozi wa zamani na uongozi mpya ambao kocha Fadlu aliweza kuukuta na baadaye wakambadilishia, hivyo ikawa ni ngumu kwake. Lakini sababu nyingine ilidaiwa kwamba ni ule ukaribu wake na tajiri Mo, wale ambao walikuwa wanapata pesa kupitia wachezaji na upigaji wa pesa za usajili walionekana kuzibiwa vioo, huku ikionyesha kwamba Fadlu ndiye ambaye anasababisha mpaka wakashindwa kuwa karibu na tajiri Mo Dewji, hivyo akaamua kuondoka kunako klabu hiyo kutokana na figisu ambazo zilikuwepo baina ya viongozi hao ambao walikuwa hawana maelewano. Hivyo Fadlu Davids anaondoka kunako klabu ya Simba na mpaka sasa ameshaaga kwenye klabu ya Simba, na hayo ndiyo mafanikio yake na malengo yake ambayo alifanikisha ndani ya klabu ya Simba Sport Club na uongozi wake.